Tunataka aina ya viongozi ambao wanafahamu rushwa adui wa haki na haina nafasi kwenye nchi yetu. Tunataka viongozi ambao wataomba dhamana kupitia Chama cha Mapinduzi wamuelewe kwa kina ndugu Magufuli kwamba tutakapofika mwaka 2025 tuwe tumewafikisha Watanzania mbele kidogo ya uchumi wa kati, ambapo tutakuwa tumewainua zaidi ya 50% ya Watanzania ambao wako katika lindi la umaskini. Tunataka aina ya watu ambao wanaweza kutuambia katika eneo lako ukipewa utatusaidia vipi kufika huko. Hatutaki watu wa tantalila, Una haki au sio bwana? Ni kweli. Na pia mwaka huu kuna uchaguzi, ni kweli. Tunataka watu ambao wanamaanisha, lakini hatupendi wavurugaji, kwa sababu kwenye chama chetu kauli moja muhimu sana, umoja wetu ndio ushindi wetu, na Watanzania wanajua, na ndio maana unajua Watanzania macho na masikio, ikiwemo kwa kweli wanahabari, wanasubiri kauli ya CCM, nani atakuwa wapi na wapi na wapi, ili Watanzania wabariki. Lakini wavurugaji ndio huwa wanaweza wakatia dosari kwenye michakato yetu ya ndani. Ndio maana kipindi hiki mwenyekiti wa CCM ndugu Magufuli na sisi safu yake wasaidizi viongozi tumekuwa na tutakuwa wakali mno, wakali mno kwa watu wavurugaji wanaojipeleka mbele kutafuta uongozi. Wakati sisi kwenye chama chetu uongozi mtu hupewa, hautafuti. Unajipeleka kila pahala, unataka kutuwai, unatu overtake hata barabarani makosa. Kwa kipindi hiki tutawasaidia watu wote wa namna hii kufahamu chama chetu. Hatutaki mambo ya mzaha na mchezo mchezo kwenye mambo ya msingi ambayo yanakiacha chama chetu kiendelea kuwa imara wakati wote. Ni vizuri nikawajulisha tu, hapo juzi tulikuwa na kikao kizuri mno na mkurugenzi mkuu wa taasisi yetu ya kupambana na rushwa na kuidhibiti TAKUKURU, kwamba sisi chama tumeweka mitego, lakini na wao watusaidie kuongeza mitego, kuwapata watu wanaojipeleka mbele, na tumesema wakamatwe kweli kweli, halafu waendelee na mchakato wao, na sisi mchakato wetu na mitego imekaa vizuri mno. Ndugu katibu mkuu anaita mitambo, kuna mitambo ya ushindi na kuna mitambo ya kukamata wavurugaji, yote imewekwa vizuri na hao wote na watangazia kwa hakika, bila shaka hawatapewa dhamana ya uongozi kupitia chama chetu, na nina hakika tutakao wakata CCM kwa haki, na tutafanya hivyo, hawatapewa dhamana hata wakienda kwenye vyama vingine. Yaani kipindi hiki tunakukata CCM, alafu tunapiga kampeni nzuri, tunakukata kwenye uchaguzi mkuu. Mambo haya yasiyofaa ukafanye pahala pengine, nafikiri hata si kwa familia yako pengine. Kwa ndugu wanahabari, siku ya leo napenda niwajulishe na mtusaidie kuifikisha hii kwa Watanzania, ratiba ya mchakato wa kuwapata wagombea wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Sasa ratiba ya mchakato wa kumpata Rais wa Jamhuri ya Muungano inaanza kama ifuatavyo. Tukio la kwanza, tarehe 15 ambayo ni siku tatu kutoka leo mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa sita mwaka 2020 itakuwa ni nafasi ya kuchukua na kurejesha fomu. Na tunapenda ifahamike, mwisho wa kurejesha fomu itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa sita ya mwaka 2020 saa 10 kamili jioni. Nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
La pili, kati ya tarehe 15 hadi tarehe 30 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2020, mgombea wa CCM atakuwa na kazi ya kutafuta wadhamini mikoani. Kwa mambo ya kuchukua fomu na kurejesha na kutafuta wadhamini ndani ya siku hizo 15 yanatakiwa yakamilike kwa pamoja. Baada ya fomu kuwa zimerejeshwa tarehe 30 mwezi wa 6 saa 10 kamili jioni, tukio litakalofuata itakuwa ni vikao vya uchujaji. Katika chama chetu tuna vikao vya kuchuja ambapo tarehe 6 hadi tarehe 7 ya mwezi 7 mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu kuanzisha mchakato wa uchujaji. Tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha kamati ya usalama na maadili ya taifa. Tarehe 9 ya mwezi wa 7 ya mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi ambayo itaketi na kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu juu ya majina ya wanachama wasiozidi watano wanaoomba kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 10 mwezi wa 7 ya mwaka 2020 kitaketi kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu ambacho na chenyewe kitakuwa kina kazi ya kupendekeza kwa mkutano mkuu wa CCM wa taifa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaoomba dhamana ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 11 na 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 utaketi mkutano mkuu wa CCM taifa ambao na wenyewe utakuwa na kazi ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Imeisha hiyo kwa Jamhuri ya Muungano. Mbili, urais wa Zanzibar tarehe 15 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2020 ni kuchukua na kurejesha fomu, na siku ya mwisho ya kurejesha fomu ni tarehe hii ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 saa 10 kamili jioni. Iko hapa. Kanuni za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi ziko hapa, na kanuni ya uongozi na maadili iko hapa. Taarifa ya ziada. Wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge, uwakilishi na udiwani wa kata au wadi kule Zanzibar na viti maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 watachukua na kurejesha fomu kati ya tarehe 14 na 17 mwezi Julai mwaka 2020. Mwisho wa kurudisha fomu kwa wabunge, wawakilishi na madiwani wa kata au wadi itakuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 saa 10 kamili jioni. Sasa mchakato wa uteuzi wa wabunge, wawakilishi na udiwani Kwa maana ya kuendelea kusimamia nidhamu, sitautangaza leo, nitautangaza tarehe 11 ya mwezi wa 7, ili tukuone sasa unaanza kupita pita, ili tukusaidie kukuwekea utaratibu mzuri wa kutokupata uongozi kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Asanteni kwa kunisikiliza. Nafikiri ilikuwa kuna swali? Haya ndugu,
Mimi na maswali matatu ndugu Polepole.
uliza swali la kwanza kwanza.
La kwanza ni kwa upande wa zoezi ama mchakato mzima wa uchukuaji fomu. Je, kuna gharama ambazo ama wao watia nia ama wagombea wanapaswa kuzitoa na ni shilingi ngapi? Lakini la pili ni kwenye swala la matumizi ya TEHAMA. Tumeona Chama cha Mapinduzi mmekuwa mkifanya evolution kwenye upande wa matumizi ya TEHAMA. Je, hamuoni sasa kuna haja sasa ya kuweza kubadilisha mfumo wa uchukuaji fomu kwenda kwenye upande wa electronic? Lakini la mwisho ilikuwa ni nje ya hiyo, lakini iko kwenye upande huo. Nafikiri Watanzania wengi wangependa kusikia kauli ya CCM baada ya
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tuende taratibu. Swali la kwanza lilikuwa kwenye TEHAMA na pesa.
yes, kwa maana ya gharama za
Wana CCM wote ambao wanapenda kugombea kupitia CCM wanafahamu kanuni hii ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Fedha, viwango vya fedha kwa fomu vimeainishwa humu ndani. Na mimi ningesisitiza mtu mpaka anataka kugombea basi atakuwa na kakitabu haka, maana ndio kenyewe kanaeleza namna ya kuupata uongozi kupitia CCM. Na nipende tu kufahamisha umma ya kwamba matumizi ya TEHAMA tayari yako ndani ya chama chetu. Siku hizi hata kadi zetu ni za kielektroniki. Siku hizi malipo ya ada ya wanachama ni kielektroniki. Kwa hiyo kama ambavyo nimesisitiza kwa wagombea ubunge, uwakilishi kule kwenye wilaya, utaratibu mzuri kabisa umekwisha kuwekwa wa mambo hayo. Swali la mwisho ambalo linahusiana na mada yangu ya leo.
Mimi nafikiri Polepole, watu wengi wangependa kusikia kauli ya Chama cha Mapinduzi baada ya Comrade Kinana kuweza kutangaza kuomba msamaha. Wengi wangependa kufahamu kauli ya Chama cha Mapinduzi baada ya kauli hiyo ya Comrade Kinana.
Mimi nimesisitiza mambo niliyoyasema hapa. Swali jingine, karibu.
Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, Watanzania na wana CCM wanataka kujua uhakika wa fairness ya mchakato wa kumpata mgombea wa urais kupitia CCM, ukizingatia kwamba mwenyekiti aliyeko madarakani ndo anaongoza vikao vya kumtafuta mgombea ambao pia naye probably atakuwa mgombea. Swali la pili, umetangaza hapa kwamba wanaotaka kwenda kugombea nafasi za uwakilishi kwenye kupitia Chama cha Mapinduzi wamsome mwenyekiti, vision yake na kasi yake. Hapa unalenga kwamba wabunge na wajumbe wa baraza la wawakilishi. Tunajua bunge ni chombo cha wawakilishi ambao kina jukumu la kuisimamia na kuishauri serikali. Hii sio kama intimidation kwamba mnataka wagombea ambao wakifika bungeni wawe watu wa ndio mzee ili wasiweze kutekeleza majukumu yake ya kuisimamia serikali ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi?
Asante sana. Swali la pili, kwa wale watu ambao ni wajuvi wa mambo watakuwa wanakubaliana nami kuhusu dhana ya nidhamu ya chama katika mabunge yenye mfanano na mabunge ya Jumuiya ya Madola. Kwa Kiingereza tunasema party discipline na three line whip katika mabunge yale yenye mfanano katika Jumuiya ya Madola. Kwa maelezo haya, hoja hii inaondoka. Wabunge wa CCM wanafahamu nidhamu ya chama na utaratibu wa kujenga hoja bungeni kwa kutumia ngazi tatu.
ama Kiingereza three line whip, na wana uhuru kwa kanuni hii ninaieleza kufanya hayo kwa maslahi ya taifa letu na chama chetu cha Mapinduzi. Sasa hili jambo moja ni jambo tu la kikanuni, ni vizuri nikalifafanua kama sehemu ya elimu. Si mara ya kwanza ndugu John Pombe Joseph Magufuli kugombea kwenye chama chetu akiwa kiongozi. Mwaka 2017 aliomba dhamana ya kuwa mwenyekiti wa CCM. Alichukua fomu, alirejesha fomu, alileta taarifa zake zikachapishwa, na wakati wa kujadili mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwezi Desemba 2017, mimi naketi kwenye vikao vyote ambavyo vinafanya uamuzi na si yeye aliyeongoza kikao.